Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuongoza katika Uislamu. Mtakie rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimuombe Mwenyezi Mungu apeleke rehema zake kwa wote watakaofuata mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Uwanja wa Harakati, niko mbele yako tena leo kukubainishia jambo katika uwanja wa harakati. Narejea kusema, tunaposema uwanja wa harakati tunakusudia kwa maana hakuna mwanadamu anayeweza kuendesha maisha yake bila kutaharaka. Ni lazima afanye jitihada, ni lazima aende huku, lazima amove kwenda huku kwenda huku. Kwa kuwa huo ndio msingi mkuu wa mwanadamu katika kuyatafsiri maisha yake kimatendo, Uislamu unataka harakati hizo lazima ziambatane na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatumia fursa hii kueleza uwanja wa harakati ili kutambulishana na Waislamu juu ya maisha yetu yanaendelea kila siku na harakati mbalimbali tunazozifanya zitabikiane na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumzia ushindi wa Uislamu. Tutazungumzia ushindi wa Uislamu. Kama ilivyozoeleka, kila mwanadamu anayo tafsiri ya awali anapokutana na jambo. Katika hali ya kawaida, hata kwenye lugha ya Kiswahili ukikutana na neno kata, tafsiri ya kawaida inawezekana kwako ikaja chombo cha kuchotea maji, au kwa mwingine ikaja eneo wanalokaa watu, mwingine ikaja ni chombo anachotumia kubebea mzigo. Kwa hivyo lazima tufahamishane tunakusudia nini katika neno fulani ili tuende sambamba. Ushindi wa Uislamu tuna maana ya kwamba Uislamu ni mfumo Na hili hatulisemi sisi kwa sababu tu ya kufidisha au kunogesha kipindi cha uwanja wa harakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allah al-Islam, hakika dini iliyo sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakika dini iliyo sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Turahisishe Kiswahili hicho. Hakika utaratibu wa maisha ulio bora unaomfaa mwanadamu, unaoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utaratibu wa kuishi kwa kutii na kwa kunyenyekea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ufupi uliosemwa na Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini bora inayofaa kwa mwanadamu ni Uislamu. Iko siku moja tuliwahi kutumia neno hili tulipokuwa tuna vikao vya pamoja kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tukatumia neno inna dina inda Allahi al-Islam, wasiokuwa Waislamu wakahoja kwamba bwana, kwa nini Waislamu waseme dini yao ndiyo bora zaidi kuliko dini nyingine? Huku ni kubagua, huku ni kudharau dini nyingine. Kwa hivyo tunatumia pia fursa hii kueleza ushindi wa Uislamu ili kuweka bayana dhana hii, kama ambavyo tunatumia fursa hii kueleza hakika dini bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Tunafanya ubainifu wa jambo hili ili ieleweke vizuri jambo hili, isionekane ni kubeza ni dini nyingine, ni kudharau dini nyingine, ni kupinga dini nyingine. Tunafahamu taratibu za maisha ziko za namna mbalimbali, na hili halikuanza leo, lilianza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiokuwa Waislamu katika anwani ya makafiri walikwenda kwa Mtume Muhammad wakimtaka, kwa nini tusiweke makubaliano? Tutenge siku tukafanya ibada pamoja na sisi katika mfumo wetu, na tutenge siku tutakapofanya ibada pamoja na wewe katika mfumo wako. Wa qabla an yujiba al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam nazala Jibrilu biqawlihi ta'ala qul ya ayuha al-kafirun la a'budu ma ta'budun ila akhir sura. Wa kabla hajajibu Mtume Muhammad swali hili na ombi hili la kutoka kwa makafiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril kumwambia, e Muhammad, sema na usibadilishe lugha. Qul, sema, usiedit. Sema kama hivi ninavyokuambia, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Usije ukasema enyi wenzangu wa Maka na nini, inaweza isieleweke. Sema ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Lugha nzuri ya sasa, enyi mnayopinga mambo ya Mungu kusudi. La aabudu ma taabudun, siwezi kuabudu mnachokiabudu nyinyi. Na mwisho wa sura aya inasema, waambie hivi, lakum dinukum waliya din, bakini na dini yenu, au ninyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hivyo jambo hili sio geni kwamba ziko dini mbalimbali hapa duniani, kwa maana ipo mifumo mbalimbali wanayotumia wanadamu katika kuendesha maisha yao. Sawa mifumo hiyo ya kiimani, sawa mifumo hiyo ya kisheria, sawa mifumo hiyo ya kisiasa, sawa mifumo hiyo ya kitamaduni. Katika hali yoyote iko mifumo wanayotumia watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina, hakika mfumo ulio mzuri unaoweza kumhakikishia mwanadamu maisha mazuri hapa duniani, maisha mepesi hapa duniani, maisha yatakayompa nafuu hapa, lakini pia yatakayompa kheri hata baada ya kufa kwake. Alislam ni yale maisha ya kuishi kwa kutii na kunyenyekea na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana ikaja inna dina inda Allah, hakika dini iliyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua wanadamu wana dini zao mbalimbali wanazifanya, lakini kwa sababu Qur'ani hudan linnas, ni muongozo kwa watu, wa bayinatin minal huda, na ni kifambanuzi cha miongozo mbalimbali walioko wanadamu, lazima jambo hili limfikie atakuwa asiyekuwa Muislamu, kwamba inawezekana una dini kweli, kwa maana inawezekana unao mfumo wa maisha unaokwenda nao, lakini elewa mfumo kamili na mzuri unaweza kukufaa ni ule alioelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, ukiangalia sura 30 aya 30, faqim wajhaka lid-dini hanifa, Elekeza wajhaka, uso wako. Kutajwa uso kwa mwanadamu huwa kunatajwa, kunazingatiwa mwelekeo wake. Jambo analolielekea mwanadamu kwa uso wake, tunaamini kwamba hilo ndo anaweza kuwa analikusudia zaidi wakati anataka kufanya jambo fulani, lile analolielekea. Faaqim wajhaka lidini hanifa, elekeza mfumo wa maisha yako katika utaratibu wa maisha uliosanifiwa, katika utaratibu wa maisha uliotakasika, fitrat Allah. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema sura ya 30 aya 30, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako katika utaratibu wa maisha uliotakasika na nyongeza za kibinadamu zinazoweza kuharibu mfumo wa maisha yake. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako, mwelekeo wa maisha yako wote, lidini hanifa, uelekeze katika dini, katika utaratibu wa maisha uliokamilishwa, uliotakaswa, uliotengenezwa sawasawa. Fitrat Allah, maumbile ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyaumba, allati fatara an-nas alaiha, ambayo amewaumba wanadamu kulingana na utaratibu huo wa maisha. Kawawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu katika utaratibu wa maisha vinavyowafaa wanadamu katika maisha yao. Kila alichowakataza kawakataza kwa sababu hakiwafai katika maisha, na kila alichoamrisha amewaamrisha kwa sababu kina manufaa kwao katika maisha yao. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko kati ya maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hichi kakipanga hivi, hiki kakipanga hivi, ikawa hiki kinamdhuru huyu. Hapana, kila kimoja kimepangwa kumsaidia mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akampangia na taratibu za maisha, taratibu za maisha ili zimsaidie huyu mwanadamu kuishi maisha ya furaha hapa duniani, lakini kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliishi kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Lakini watu wengi kwa kawaida, kwa sababu ya ukaidi wao, kwa sababu ya kutotaka kusoma, kwa sababu ya taasubu, kwa sababu ya kuleleka katika maeneo ambayo hupata Uislamu, na pengine ni kwa sababu ya kutofikiwa na ujumbe, la yaalamun, hawajui undani wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu ni kwa kiasi gani yana faida na wao katika maisha yao ya kila siku. Nikisema hivi nasema tukizungumzia utaratibu wa maisha ya Kiislamu tunaweza kuzungumzia mfumo wa maisha bila ya kutaja dhambi wala bila ya kutaja thawabu. Elewa hili jambo vizuri. Ala sabili mithali, nitakupa mfano mmoja mzuri sana kwako. Jibu maswali haya katika kichwa chako. Kumbukumbu zako zinakwambia amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuja wakati gani kwa Waislamu? Katika hatua ya mwisho, amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuja mwaka wa 12. Amri hiyo ilikuwa amri gani? Amri hiyo ilikuwa ni amri ya sala. Bila shaka tukiachilia mbali kutaja thawabu na tukiachilia mbali kutaja dhambi, hebu angalia tija ya sala na manufaa ya sala kwenye maisha yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi ssalah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, soma yaliyoteremshwa kwako katika kitabu cha Qur'an, wa aqimi ssalah, na usimamishe sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inamziwia mwenye kusali au inazuia maovu na machafu. Sala yenyewe ikisaliwa inakuepushia mambo hayo. Kumbuka jambo moja, unalikumbuka sharti kuu kabla ya kusali? Sharti kuu kabla ya kusali kwa Muislamu, kwa sababu sharti kuu la swala kabla ya yoyote ni Uislamu. Huwezi kuswali wewe kama si Muislamu, lakini unapokuwa Muislamu, sharti kuu la sala kwa Muislamu ni lazima awe na udhu. Huu udhu ni usafi maalum wa maeneo matatu. Ni usafi maalum wa mavazi yako, ni usafi maalum wa mwili wako, ni usafi maalum wa mahali utakaposalia. Vitu hivi vitatu ni rasilimali kuu kwa afya ya mwanadamu. Hili ni sharti la swala kabla hujaswali. Lazima uwe una usafi maalum unaokubalika wa mavazi yako, lazima uwe na usafi maalum wa mwili wako, lakini lazima pawe na usafi maalum wa mahali utakapopatumia kusali, kwa sababu vitu hivyo vitatu ni rasilimali kuu katika afya ya mwanadamu. Hakuna thawabu hapo, lakini haya ni mambo muhimu sana. Katika hizi enzi za corona tunaambiwa kila mtu ajitahidi kunawa mikono yake kabla ya kufanya jambo lolote. Ukitoka nyumbani kwako nawa, ukiingia nyumbani kwako nawa, ukiingia ofisi ya mtu nawa, ukitoka ofisi ya mtu nawa, ukitaka kufanya hivi nawa. Waislamu wanatakiwa kuchukua udhu kila wanapotaka kusali, na sala imepangwa mara 5 kwa siku. Hiyo ni minimum kwa mtu ambaye yeye anatekeleza wajibu tu, anawajibika kuingia katika kutawadha mara 5 kwa siku. Na kuna kitu kinachoitwa tajdidi al-udhu fihi baraka, kufanya upya udhu kuna baraka kubwa. Hili ni wazo la ongezo la wewe kutawadha mara nyingi zaidi, na hili linamfanya mwanadamu Muislamu ahakikishe anao usafi wa mwili wake kila wakati. Hili ni jambo muhimu sana katika rasilimali ya afya yake. Mpaka imefikia kusema aludhu silahul mu'min, udhu ni silaha kwa Muislamu. Hawezi kuchezewa na shetani, hawezi kuchezewa na yeyote kama anao udhu. Lakini pia hata nafsi yake haiwezi kumchezea. Akiwa na udhu, mtu atajilinda kuepuka yote ambayo yanaweza kumsaidia au yanaweza kumfanya udhu wake ukatenguka. Katika neno dogo sana ambalo limekuwa liki maarufu katika kutenguka udhu ni kutokwa na upepo. Kutoka na upepo. Tunatumia tafsida, naamini kutoka na upepo unaelewa, unanitazama kutoka na upepo ni nini. Basi kutokwa na upepo ni kitendo kinachofanya udhu wako uwe umetenguka. Kwa hivyo unapokuwa na udhu unatakiwa ujilinde hata kutoa upepo. Maana yake kutoa upepo huja vikatoka vitu zaidi ya upepo. Kwa hivyo unapoweza kujilinda kudhibiti upepo, na unapolazimika upepo utoe, ukaenda mahali sahihi ukautoa na ukatawadha, tunategemea wewe utakuwa makini katika hali ya maisha yako na usafi wako. Imam Shafi anakwenda mbali sana. Anasema pia kumgusa mwanamke kwa ngozi udhu wako unatenguka. Hii ni kuepusha uwezekano wa kufikiria matamanio kwa kuwa na mwingiliano na wanawake. Hivi vyote vina faida kubwa sana kwako, lakini ndani ya jambo hilo hapajatajwa thawabu hata moja. Sio hilo tu, Qur'ani inasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini ni jambo lililopangiwa wakati maalum. Kwa maana kila Muislamu ana wajibu wa kuhakikisha anatunza wakati wa sala kwa wakati wake. Na tunaambiwa vile vile as-salatu al-jama'atu afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja, sala ya jamaa ina fadhila zaidi kuliko sala ya mtu peke yake kwa daraja 27. Kwa maana watu wote wakichunga muda kwa ajili ya sala ya jamaa, tatizo la mawasiliano baina yao linaondoka. Wanapohitajiana Waislamu hawana sababu ya kutafuta appointment, wao wanazingatia muda wa swala na kujua tu msikiti gani utakaoswali, basi pale tutakutana tena, tutakutana kwa wakati. Tatizo la mawasiliano linaondoka. Lakini pia jambo hili humjengea mwanadamu tabia ya kuchunga muda na kuratibu muda wake kwa mambo yanayofaa, tena kila jambo akalipangia wakati wake maalum, kwa sababu sala inaingilia kati, ina wajibu wa kusaliwa katika wakati maalum. Kwa hivyo na yeye pia anawajibika kuratibu mambo yake katika wakati maalum ili asilete mgongano kati ya jambo lake na sala. Hili jambo linamjengea utamaduni mwanadamu kutumia wakati wake vizuri. Ni mara ngapi watu wanaotumia wakati wao mzuri kwa lugha ya mazoea wameutwa huyu bwana ana time ya kizungu kabisa, kwa maana anatumia muda wake kwa namna inavyotakiwa. Ilitakiwa aseme Huyu bwana anafuata Uislamu kabisa, ndivyo unavyotaka. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini jambo limepangiwa wakati maalum. Mambo ya namna hiyo, hata unapowekeana ahadi, Allah subhanahu wa ta'ala anasisitiza wa aufu al-uqud, timizeni ahadi zenu, zitekelezeni ahadi zenu vile zilivyotakiwa, msivuruge vuruge. Unapatana na mtu saa 4, naambia bana, nimekuja saa 7 hii, ndo saa 4 yetu ya Kiswahili. Hakuna saa 4 ya Kiswahili bwana. Uislamu unakutaka zingatia muda kwa wakati, kwa sababu muda wako ni rasilimali kubwa sana, kwa sababu unautumia kwa mambo mengi sana, na kwa bahati mbaya kadri muda unavyotumika ndivyo uhai wako unavyopungua. Kwa hivyo ukiutumia muda wako kwa mambo ya ovyo ovyo, maana yake uhai wako unaumaliza kwa mambo yasiyofaa. Na ujue Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, siku hizo mtaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama itakapofika neema zote mlizopewa. Miongoni mwa neema ni uhai na afya tuliopewa bure na Al-Wahhab. Mwenyezi Mungu ni Al-Wahhab, anatoa vitu bure bila ya kujali anayempa atalipa, atarudisha nini. Sio lazima useme alhamdulillah, hata unapomkufuru Mungu anakupa. Makafiri wangapi wako hapa duniani wanaishi wakiwa matajiri wakubwa, wanatumia pumzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatumia riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatumia anga la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatumia ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatumia mvua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hawajaji chochote, wala kwa kumpinga na kumkataa hajawanyang'anya matumizi ya vitu hivyo. Bado wanapumua vizuri, wanaishi vizuri, wanalima mazao yao wanapata vizuri, wanasafiri katika anga lake kwa usalama vizuri. Yote hayo Al-Wahhab, Mwenyezi Mungu ni mtoa bure bila ya kujali kwamba anayempa atarudisha kitu gani, isipokuwa tu mwenye imani huwa analazimika kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile alilopewa na Mwenyezi Mungu, akijua siku ya Kiyama neema zote zitaulizwa. Ushindi wa Uislamu uko hapo, kwa maana mwanadamu hutambua kwamba haya yote niliyopewa nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajibu wangu ni kuelekeza na kurudisha shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako katika utaratibu wa maisha uliosanifiwa. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyoumba watu katika maumbile hayo. La tabdila al-khalqi la, hakuna mgongano kati ya maumbile ya Mwenyezi Mungu na taratibu alizozitaka Mwenyezi Mungu watu wazitumie. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini, utaratibu wa maisha ulio sawa sawa. Walakin akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametukataza vitu vingi ikiwemo pombe. Ameikataza kwa kujua ina madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni mara ngapi tumeshuhudia ajali za barabarani zilizosababishwa na madereva waliolewa? Ni mara ngapi tumeshuhudia magomvi maeneo mbalimbali yanayosababishwa na watu waliolewa? Ni mara ngapi tunashuhudia magomvi katika mabaa mbalimbali ambayo pale pana ulevi? Kwa hiyo haya yote ameyakataza Mwenyezi Mungu ili kumwekea mwanadamu utaratibu wa maisha utakayomfaa. Hilo eneo moja. Ushindi wake, ushindi wa Uislamu kama nilivyosema, Uislamu ni mfumo. Uislamu ni mfumo na utaratibu wa maisha, kwa maana ni utaratibu wa maisha wa kutii na kunyenyekea aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alislam alinqiyad walkhudu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kufuata, kutii na kunyenyekea aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu, aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad haya kayatoa wapi? Yuhan, wahyu yuha, ni wahyu amepewa na Mwenyezi Mungu, amri amepewa na Mwenyezi Mungu. Mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yantiqu anil hawa, hatamki jambo kwa sababu kafurahi, in huwa illa wahyu yuha, anachokisema ni wahyi amepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Uislamu ni kufuata na kutii aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni mfumo wa maisha. Sasa tunapozungumzia mfumo ushindi wa Uislamu, tunazungumzia dhana ya mfumo huu wa maisha ya Kiislamu vis-a-vis mifumo ya wanadamu iliyopangwa kwa namna mbalimbali, wala si ushindi kwa maana ya mapambano ya silaha. Mapambano ya silaha yana mwisho wake na yana makusudio yake.
Ukimwona mtu anachukua silaha kupambana na mwenzie, kuna jambo hawakuelewana. Anataka atumie nguvu ya silaha kumfanya huyu ambaye hawakuelewana afanye anavyotaka yeye. Hii ndiyo maana kubwa ya vita ya silaha. Ukisikia hili taifa kubwa lenye silaha au taifa kubwa lenye nguvu za kijeshi, maana yake ni taifa kubwa lenye nguvu za kijeshi, linakusanya nguvu kubwa za kijeshi ili kuwafanya wengine wasiokuwa yeye wafuate maagizo yake na wasipinge, na atakayepinga maagizo yake atakuwa tayari kupambana naye kwa nguvu za kijeshi alizonazo. Kwa hivyo hii ndio mifumo ya maisha ilivyo. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, kazi ya silaha na mtu mwenye kumiliki silaha ni kumtaka mtu wa pili afuate anavyotaka yeye, na siku zote watu wanapotii watakafuata unavyotaka wewe. Hakuna sababu ya mtu kutumia silaha ikiwa watu wote wanafuata kile unachokitaka wewe. Silaha ya nini? Kwa hivyo mwisho wa matumizi ya silaha ni kumfanya mtu aishi unavyotaka wewe. Asipoishi kama unavyotaka wewe, maana yake wewe na silaha yako havina maana, havikukusaidia kwa sababu havikukupa tija na manufaa yanayotakiwa. Ndio maana Waswahili wakasema silaha bwana pesa, kisu mzigo tu. Yaani kufunga kisu kiunoni ni mzigo tu, lakini pesa ndio silaha, inaweza kukupa chochote unachokitaka unapokwenda kama unayo fedha, badala ya kuwa na kisu, kwa sababu kwenye kisu inawezekana mtu akaamua kupambana na wewe na ukajikuta kisu chako hakija kukusaidia. Kwa hivyo alhamdulillah, tunasema Uislamu, ushindi wa Uislamu uko katika mfumo na sio ushindi huu kwa tafsiri ya vita vya silaha ambavyo vinaonekana, na ndivyo ilivyo tafsiri ya kawaida ya mwanadamu wa kawaida kwamba mshindi ni yule mwenye nguvu kubwa ya kijeshi. Kwa hivyo tunasema mataifa makubwa yenye nguvu za kijeshi ndio tunayatazama kama ndio mataifa ya ushindi na yanachoamua ndicho hicho, lakini hapana. Ushindi ni kufanikiwa kile unachokieleza, kile unachokisema kikafuatwa na watu, kile unachokitaka kikafuatwa na watu. Hili ndio jambo la msingi la kuzingatia. Kwa hivyo Uislamu ni mfumo na ushindi wa Uislamu uko katika misingi ya mfumo. Alhamdulillah. Tutakapoueleza mfumo huu, mifumo mbalimbali ya kimaisha ipo. Kwa mfano, maisha ya mwanadamu yana sheria. Huu ni mfumo. Kuna mfumo wa sheria. Sasa linganisha mfumo wa sheria wa Uislamu ulinganishe na mfumo wa sheria yoyote ile, kama ni sheria ya Kijerumani, kama ni sheria ya Kiingereza, kama ni sheria ya India, kama ni sheria ya bunge la nchi yako. Linganisha maelezo ya Mwenyezi Mungu juu ya sheria ya jambo fulani, linganisha na sheria uliyokuwa nayo au unayoifahamu isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Useme tena, uwe kichwa soba, kiko wazi, kipi kitakuwa ni kipi bora kinachofaa. Alhamdulillah, safiri pamoja na mimi tuone ushindi wa Islam katika msingi wa mfumo na sio katika msingi wa silaha kama inavyodhani watu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.